Pia kusisitiza umuhimu wa jeshi kuendelea kujipanga katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inaendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na pia uchaguzi mkuu mwakani. Vijana wako wa polisi ambao mimi huwa nawashabikia sana, inawezekana hawajui, wanapigaga nyimbo nzuri sana na TBC wanazipigaga sana mara nyingi, sauti zao nzuri, lakini nimeshangaa hata viuno wanajua kukatika vizuri sana. Nilifikiri mmekodisha, nikawa nakuuliza IGP, na huyo naye ni askari, mbona kiuno kinazunguka vizuri? Akasema ni askari, hayo ndiyo mazoezi ya jeshi la polisi. Hongereni sana kwamba mazoezi yote mnayajua. Maana yake ninyi jeshi la polisi mmeiva kisawasawa.
20 ni bilioni 1.6.
Ni uongo. Zile zinazotoka serikalini usitaje tu za hapa mnazokusanya ni bilioni ngapi?
Zinazotoka serikalini, Mheshimiwa Rais, ni bilioni 400.
Bilioni 400.
Milioni 400.
Ni uongo, haziwezi kafika huko. Jamani, wewe ni mkurugenzi?
Ndio Rais.
Umesoma shule?
Ndio Mheshimiwa.
Wewe unazijua? Hebu njoo hapa, wewe ni mwenyekiti. Ni bilioni ngapi zilizopangwa za development project hapa?
Mheshimiwa Rais, ni kwamba mkurugenzi unamhoji maswali hii hawezi kukupa majibu kwa sababu Ana miaka kama mitatu.
Ana muda gani hapa? Sasa mitatu alikuwa hayajui haya yote.
Mimi ni diwani wa mission na nataka kusema tu kakero kangu Mheshimiwa Rais.
Nataka nijue ni budget kiasi gani zilizopangwa hapa?
Nadhani mkurugenzi hawezi kutupa majibu, labda muite mtu mwingine.
Nilipewa vitabu na taasisi ya Hekima kupitia mwenyekiti wake Sheikh Sharif. Nimepewa juzuu pamoja na misahafu zaidi ya vitabu 17,000, na aliniomba nije niwakabidhi wananchi. Mimi ni mtumishi na ni mtumishi wa madhehebu yote. Kwa hiyo ninamuomba Sheikh Mkuu wa Geita pamoja na mwenyekiti wetu Alhaji waje hapa niwakabidhi vitabu hivi. Ningependa vitabu hivi wakavigawe katika wilaya zote za mkoa wa Geita, wakazigawe pia katika wilaya za mkoa wa Mwanza, Shinyanga na Kagera, ili neno la Mungu likaendelee kutangazwa kwa wale watakaovisoma hivi vitabu.
Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakushukuru kwa neema hii uliotupa hapa kwa ajili ya kueneza neno lako tukufu katika kuieneza dini yako, na kwa haya ambayo yamefanyika kwa waja wako, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu tunakuomba pia kupitia kitabu hiki kitukufu, basi tia uongofu katika hao watakaokisoma, pia kutia neema kwa wale ambao waja watakuwa wema kwa ajili ya kufanya utiifu kwa viongozi wa aina mbalimbali. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa utukufu huu na ubora huu uliotupa katika dini hii ya Kiislamu. Amin. Asante.